Mkono wa sheria uko wapi? Tume ya huduma mahakamani JSC kesho inatarajiwa kukaa kwenye mkutano na wanachama wake kujadili iwapo watafika mbele ya kamati ya bunge kuhusu masuala ya sheria. Lakini huku hayo yakijiri, seneta wa Siaya James Orengo ameitetea tume hiyo na kusema kuwa kamati ya bunge inahusika na masuala ya haki na sheria haina nguvu ya kuita tume hiyo ya JSC. Ali Manzu na taarifa hiyo.
Wiki moja baada ya tume ya huduma mahakamani kuagiza kusimamisha kazi na kuchunguzwa kwa msajili mkuu wa mahakama Gladys Boss Shollei, shutuma zimetolewa na baadhi ya wanasheria nchini wakihoji hatua ya kamati ya bunge inayohusika na masuala ya haki na sheria kuitaka tume ya JSC kufika mbele yake. Seneta wa Siaya James Orengo amesema kuwa ni kinyume na nguvu iliyonazo kwa kamati hiyo kuitaka tume ya JSC kufika mbele yake, kwani si sawa.
The legal committee in Parliament for summoning the Judicial Service Commission. It has no powers to summon an independent institutions within the separation of powers doctrine.
Kulingana na sehemu ya 10 ya kifungu cha 160 ya katiba, katika kutekeleza majukumu ya mahakama kama ilivyonakiliwa sehemu ya 161 itatekelezwa kwenye sheria hii na katiba na wala siyo kudhibitiwa au kuelekezwa na mtu au nguvu zozote. Sehemu ya 125 nayo inasema kuwa nguvu za bunge na kamati zake ziko sawa na mahakama, hususan katika kuhakikisha mashahidi wanafika, kutoa idhibati na hata kuhoji mashahidi. Mwisho wa kunukuu. Mwishoni mwa wiki jana, chama cha wanasheria nchini LSK pia kilipaza kauli yake kutokana na wito wa mwenyekiti wa kamati ya bunge Samuel Chepkonga kuitaka tume ya JSC kufika mbele yake.
Any action by the Judicial Service Commission, that is by extension the judiciary, within its mandate or within the law, should not be interfered with by any other arm of government, be it the executive or parliament.
Na huku hayo yakiarifiwa, basi tume ya huduma za mahakamani JSC pamoja na wanachama wake wanatarajiwa kukaa hapo kesho mapema nyakati za asubuhi ili kujadili iwapo watajitokeza mbele ya kamati ya bunge inayohusika na masuala ya kisheria au la. Ali Manzu, KTN Jumapili, Nairobi.